Ni mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunajivunia kwa mafanikio tuliyoyapata katika kuihudumia jamii kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. NSSF ilianzishwa chini ya sheria ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii sura ya 50 marejeo ya mwaka 2018 kwa lengo la kutoa huduma ya hifadhi ya jamii kwa wafanyakazi walio katika sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Kwa kutekeleza majukumu makuu manne ya msingi ambayo ni kuandikisha wanachama kutoka katika sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF.
Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, NSSF imepata mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali. Kwa upande wa kuandikisha wanachama, NSSF imefanikiwa kuandikisha wanachama wapya 185,288, sawa na ongezeko la asilimia 19 ikilinganishwa na wanachama 155,192 walioandikishwa mwaka mmoja uliopita ulioishia Februari mwaka 2021. Masha Mshomba ni mkurugenzi mkuu wa NSSF. Anaeleza mafanikio hayo kwa kina.
Nikianza na jambo la usajili wa wanachama ambalo kwa kweli ni lengo kubwa la kwetu katika malengo manne tulionayo. Mtakumbuka tu kwamba alipokuwa akihutubia taifa Mheshimiwa Rais tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka jana, alituagiza tuhakikishe kwamba tunatimiza jukumu la kuhakikisha kwamba kila mmoja katika sekta ya binafsi ahakikishe kwamba anasajiliwa na mfuko wetu, kwa sababu ni muhimu kila mfanyakazi afikiwe na hifadhi ya jamii, na baadaye akifikia umri wa kustaafu au akipata janga lolote lile, basi apate kinga kutoka kwa mfuko wetu. Kazi ile tumeifanya vizuri, na niseme tu kwamba baada ya maagizo yale basi tulijiwekea mikakati mingi ambayo imetuletea kwa kiasi kikubwa mafanikio makubwa. Na jambo hilo limetufanya sasa idadi ya wanachama ndani ya NSSF iongezeke kufikia zaidi ya 1,040,000 mpaka sasa. Na kwa jinsi ambavyo tumejiwekea mikakati, tunaamini kwamba namba hiyo itaongezeka sana, hasa kwa vile wawekezaji katika sekta binafsi wanaongezeka kwa kasi. Na nimeeleza hapo mwanzoni ni kwa ajili kwa kweli ya msukumo ambao Mheshimiwa Rais ameweka, na hasa katika kuvutia mazingira ya biashara. Kwa hiyo tumejiweka vizuri, tumejipanga vizuri ili kuendelea kuhakikisha kwamba tunasajili wote wanaoingia katika sekta binafsi, lakini pia hata katika sekta isiyo rasmi, kwa sababu NSSF ina jukumu pia la kusajili wale ambao hawako katika sekta isiyo rasmi.
Kwa upande wa ukusanyaji michango, mfuko umeongeza uwezo wa kukusanya michango katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita. NSSF imefanikiwa kukusanya michango ya shilingi trilioni 1.13, sawa na ongezeko la asilimia 5 ya michango ya shilingi trilioni 1.07 iliyokusanywa mwaka uliopita.
Katika mwaka huu mmoja ambao sasa tunaokamilisha chini ya Mheshimiwa Rais Samia, tumekusanya takriban zaidi ya shilingi trilioni 1.13. Ukilinganisha na kipindi cha mwaka mmoja uliopita kabla, ambapo tulikusanya zaidi ya shilingi trilioni 1.07. Sasa hilo ni ongezeko zaidi ya asilimia 5, lakini pia kwa maana ya shilingi za Kitanzania ni ongezeko la zaidi ya shilingi bilioni 54. Ni ongezeko kubwa hili kwa sababu kubwa moja. Kwanza mtakumbuka kwamba katika kipindi hiki tumekuwa na tatizo hili la COVID. Ugonjwa wa COVID umeleta athari kwa sababu waajiri wengi walipunguza wafanyakazi, lakini pia kuna waajiri baadhi ambao walifunga kabisa biashara. Sasa ungetegemea michango yetu, makusanyo yetu yapungue, lakini Hali haikuwa hivyo, makusanyo yameongezeka. Ni kwa sababu ya jitihada kubwa ambazo tumeweka kwa kusajili waajiri wapya na wanachama wapya wengi. Lakini pia kama nilivyoeleza, tumeboresha sana taratibu zetu za ufuatiliaji wa makusanyo. Kitu kingine ambacho kimetusaidia sana ni matumizi ya mfumo wa TEHAMA na kwa ujumla michango yote kwa kweli inakuja kupitia TEHAMA, kupitia system, kupitia ule utaratibu wa ile system ya serikali ambayo ni GPG.
Katika swala la ulipaji mafao, NSSF imefanikiwa kulipa mafao mbalimbali kwa wanachama na wanufaika wengine yenye thamani ya shilingi bilioni 579.2, sawa na ongezeko la asilimia 19 ikilinganishwa na shilingi bilioni 488.3 kwa mwaka ulioishia Februari 2021. Kupitia mafanikio hayo ya mwaka mmoja ya serikali ya awamu ya sita, NSSF katika uwekezaji nako imepiga hatua kubwa katika mafanikio yake. Masha Mshomba, mkurugenzi mkuu wa NSSF, anaeleza mapato yaliyotokana na vyanzo vya uwekezaji.
Tumeboresha sana kazi yetu ya uwekezaji, na katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tumepata zaidi ya shilingi bilioni 228. Kazi kubwa imefanyika kwa sababu katika kipindi kama hicho kilichopita cha mwaka mmoja kabla tulikusanya takriban shilingi bilioni 155. Sasa ni ongezeko hilo la asilimia zaidi ya 48, ongezeko kubwa kwa kweli. Kwa nini tumeweza kufanya hivyo? Kwanza tumedhibiti au tumeimprove sana shughuli zetu za uwekezaji na tumeachana na maeneo yale ambayo hayatupi riba au faida ya kutosha. Tumejikita sana katika maeneo ambayo yanatoa kipato cha kutosha, lakini pia kuhakikisha kwamba tunazingatia ile miongozo ambayo Benki Kuu ya Tanzania na Ofisi ya Waziri Mkuu wanatupa siku zote katika eneo hili la uwekezaji. Mifumo imetusaidia sana na niseme tu kwamba ni matarajio yetu tutazidi kuhakikisha kwamba mapato ya uwekezaji yanapanda, kwa sababu kwa kweli ndio njia pekee ambayo itafanya mfuko huu uendelevu na hivyo kuweza kutimiza lile jukumu letu la msingi la ulipaji wa mafao.
Pamoja na uwekezaji huo wa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF, katika swala la ulipaji wa mafao ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wanachama wanufaika wamelipwa mafao yao.
Tumelipa zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 579 na hiyo ni ongezeko kubwa sana ukilinganisha na malipo kama hayo ambayo tuliyafanya katika mwaka mmoja kabla ya Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani. Pale tulilipa kama bilioni 488. Sasa ni ongezeko kubwa hili zaidi ya asilimia 19, lakini yote haya ni kwa sababu ya matumizi mazuri ya TEHAMA. Tumeweka controls za kutosha katika swala zima la ulipaji mafao, lakini tumeendelea sana kutoa elimu kuhamasisha Watanzania waelewe kuhusu hifadhi ya jamii, lakini taratibu za ulipaji wa mafao na ile kuwaelimisha wafahamu kweli kwamba kwa sababu ya mifumo ya TEHAMA basi kila mwanachama wa NSSF anaweza kuomba mafao yake akiwa sehemu yote ndani ya Tanzania bara au katika mikoa, wilaya za Tanzania bara. Kwa hiyo hilo ni eneo moja ambalo kwa kweli tumepata mafanikio na sisi tunafarijika kwa sababu ndio jukumu la msingi la mfuko. Na tumekwenda mbele sasa ambapo tunaendelea kuifikia sekta isiyo rasmi, lakini pia tunahakikisha kwamba wale wote walioko katika sekta rasmi ya binafsi tunawajumuisha katika mfuko, basi malipo ni matarajio yetu kwamba yataendelea kuongezeka sana.
Mafanikio haya ya NSSF katika kipindi cha mwaka mmoja, mfuko pia umeendelea kuwajali wanachama wake kwa kufanya maboresho mbalimbali ikiwemo mifumo ya TEHAMA ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wateja.
Tumehakikisha kwamba tumeweka mifumo na rahisi ambayo sasa inafanya kwa mfano mwajiri aweze kujisajili, aweze kukusanya michango, aweze kulipa michango akiwa katika ofisi yake bila umuhimu wa kututembelea. Tuna mfumo wa kujihudumia waajiri tunaita Employers Portal, tumeanzisha hivi karibuni na tumepata mwitikio mkubwa sana kutoka kwa waajiri. Tuna mfumo wa kujihudumia wanachama wenyewe unaitwa Members Portal na wenyewe pia umepata mwitikio mkubwa kutoka kwa waajiriwa wa wafanyakazi, na inakuwa ni hivyo kwa sababu unarahisisha sana utendaji kazi. Sio lazima sasa wanachama wetu watufikie katika maofisi yetu. Lakini pia katika kaguzi tuna kitu tunaita inspector model, na yenyewe imesaidia sana katika kaguzi zetu na hasa katika udhibiti na kuhakikisha kwamba tunawafikia waajiri wote. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, lakini ningependa pia ni wahakikishie Watanzania wote na haswa wale wanachama wa mfuko kwamba tutaendelea kuboresha huduma hizi, na kwa kweli tunawahamasisha waajiriwa wote wahakikishe kwamba wanatumia huduma zetu hizi za TEHAMA ili basi kurahisisha utendaji wa kazi kwa ujumla.
Mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita, NSSF imetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan la kuzitaka taasisi za umma kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Katika kutekeleza hilo, NSSF ilitoa msamaha wa tozo kwa waajiri wa sekta binafsi wenye malimbikizo ya michango. Msamaha huo wa tozo ulianza tarehe mosi Oktoba mwaka 2021 mpaka tarehe 31 Januari 2022. Mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba, baada ya ufafanuzi huo wa mafanikio ya mwaka mmoja ya NSSF chini ya serikali awamu ya sita, anahitimisha kwa kutoa ahadi kwa wanachama wa mfuko huo.
Ningependa pia ni wahakikishie Watanzania wote na haswa wale wanachama wa mfuko kwamba tutaendelea kuboresha huduma hizi, na kwa kweli tunawahamasisha waajiriwa wote wahakikishe kwamba wanatumia huduma zetu hizi za TEHAMA ili basi kurahisisha utendaji wa kazi kwa ujumla. Sasa baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kuwaahidi tu wanachama wetu wanufaika wa mafao ambayo tunatoa kwamba NSSF tumejizatiti sana, na kwa niaba ya bodi ya wadhamini, kwa niaba ya watumishi wenzangu wote, niwaahidi kwamba tutaendelea kuboresha kwa kweli huduma, na wale walioko katika sekta isiyo rasmi niwape habari za faraja kwamba kwa kweli tumekuja na mpango kabambe ambapo tunaahidi kwamba tutawafikia wengi kadri ambavyo tunaweza. Tumeweka mpango wa kuwafikia kwa makundi mbalimbali, na hata mafao tumeyaweka kwa kuzingatia makundi tofauti ambayo yana mahitaji tofauti. Sasa yote hayo kwa ujumla wake na kwa kuzingatia kwamba sasa tunakwenda kidigitali, matumizi ya TEHAMA, tunadhani kwamba tutaboresha sana huduma zetu, lakini pia tutaweza kufanya kazi hasa zile za msingi kwa ufanisi. Mfuko utaendelea kukua sana na pengine tutaweza kuzidi hata malengo ambayo tumejiwekea katika mpango wetu wa muda mrefu. Niwafahamishe tu kwamba mpaka tunavyozungumza sasa mwezi wa pili mwishoni, thamani ya mfuko kwa maana ya net worth ilifikia takriban trilioni 5.6.
Tathmini ya miaka mitatu iliyofanywa inaonyesha kuwa mfuko huu uko imara na endelevu kwa zaidi ya miaka 40 ijayo. Na hii ni ishara ya usalama wa mafao kwa wanachama na uhakika wa ukwasi kwa mfuko na wanachama. Hayo ni baadhi tu ya mafanikio ya Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF katika kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita. Bodi ya wadhamini ya NSSF na wafanyakazi wote wa NSSF wanampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutimiza mwaka mmoja madarakani, kwani katika kipindi hicho hicho cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, NSSF imeweza kupiga hatua kubwa ya mafanikio kwenye maeneo mbalimbali. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu tukuhudumie.